Wanafunzi 37 wa shule ya sekondari ya Milambo ambao walikuwa wamefukuzwa kwa kosa la kutoroka na kutokuwepo katika eneo la shule usiku wamesamehewa na bodi ya rufaa ya mkoa wa Tabora na kutakiwa kutafuta shule nyingine za kuhamia.
Akisoma mapitio ya rufaa, mwenyekiti wa bodi ya rufaa ambaye pia ni mkuu wa mkoa wa Tabora Aggrey Mwanri amesema kutokana na maelezo ya wanafunzi na wazazi waliona kuwa bodi ya shule ya sekondari ya Milambo ilikuwa sahihi kuwafukuza, lakini bodi ya rufaa imefikia uamuzi wa kuwasamehe baada ya kupitia rufaa za wanafunzi na wazazi wao kukiri makosa na kuomba msamaha.
Kwamba kwa vile shauri hili ndio linajitokeza kwa walio wengi ni mara ya kwanza, tumewasamehe wanafunzi hao. Inaonekana kwamba watasamehewa kwa masharti yafuatayo: hawataweza kurudi katika shule ile ile waliokuwa wanasoma. Wazazi watapewa fursa ya kuomba nafasi katika shule nyingine nchini nje ya mkoa huu.
Katibu tawala msaidizi mkoa wa Tabora anayeshughulikia elimu Suzana Nusu amewataka vijana hao kuwa watiifu wa sheria na mabalozi wazuri katika shule watakazohamia ili waweze kuhitimu masomo yao salama.
Bado tutaendelea kufuatilia nyendo zenu huko mnakokwenda kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo tutaomba sana mkawe mabalozi, hili liwe ni kosa la kwanza na la mwisho.
Wazazi wa wanafunzi pamoja na wanafunzi waliosamehewa wameishukuru bodi ya rufaa kwa maamuzi hayo.
Tunashukuru sana kwa hilo, kwa sababu mlikuwa na haki ya kutufunga miguu na mikono tusiwe na pa kwenda mahala popote.
Tunasema asanteni na tunashukuru na tunaahidi hata huko tunakoenda tukipata nafasi hatutarudia tena haya makosa.
Hata hivyo, bado kuna kesi ya msingi ambayo iko mahakamani iliyofunguliwa na Jamhuri dhidi ya wanafunzi 21 wa shule ya Milambo ambao ni tofauti na hawa waliosamehewa.
Kimsingi yaliyopelekwa mahakamani ni makosa ya kushambulia, kujeruhi, lakini yako makosa ya kufanya vurugu. Kwa hiyo wale ambao tutawahitaji kwa ajili ya kuja kuthibitisha hayo, wakiwepo walimu, tunaomba waendelee na ushirikiano huu wa kutusaidia. Pengine Mheshimiwa Mwenyekiti, itasaidia kubadilisha image ya ile shule.
Kutoka Tabora, Pendo Salu, Channel 10.